Sema Adamu alikuwa na watoto 66 kama kitabu cha Isaya ambacho kina sura ngapi? 66. Kaini mtoto wa kwanza mara nyingi huwa anapewa vipawa vingi. Hata mwanangu alipozaliwa yule Meki mwanangu, nikaenda na kalamu na Biblia. Nikavika Biblia kalamu nikamtia mkononi, alafu Biblia nikamwekea kifuani, alafu nikamwombea. Wakati ule mzuri kweli, sio saizi ameharibika. Unajua Kaini maana yake ni nini? Kaini maana yake ni wa maana. Ndivyo Biblia au wanatheolojia walivyolisema hili jina katika Wayunani na Wayahudi kwa ujumla. Habili maana yake hana lolote. Lakini tukiangalia ni kama kinyume chake, si ndio? Ni kama kinyume. Ndio maana tunaambiwa makafiri. Lakini lisije likakuumiza hivi. Wala sio tusi. Kwa wale wanaoandika, andika hivi. Kutoa, hapa ndipo tunapopata chimbuko la wingi. Na tunapoona ule mstari unazungumza kwamba kwa habari ya kwamba Mungu anamtahadharisha au anawatahadharisha, anawaambia jamani, dhambi ina kawaida ya kunyemelea, inamtafuta mtu aliye. Ulishawahi kupita mambo hayo? Mimi nilipokuwa niko mdogo, nina umri mdogo kabisa, lakini nakwenda waka waka. Sasa nilikuwa nafika mahali natembelea vidole kwamba asisikie mtu. Wale ambao wanaenda kutenda dhambi mahali fulani huwa wananyemelea, si ndio? Kuna dhambi nyingine lazima unyemelee taratibu. Umeona simu ya mtu imekaa vibaya, unaangalia kwanza nyuma na kila mahali unakuta mtu hayupo. Kwa hiyo hata ule mkono wenyewe unaupeleka si kwamba kwa haraka, unakwenda taratibu, kana uko peke yako. Nilishawahi kukupa mfano wa yule baba aliyetoka na mtoto wake kwenda kumfundisha wizi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu muulize jirani yako, wewe hujamfundisha wizi mtoto wako? Na wewe ambaye hujazaa, wewe hujafundisha kijana fulani akaibe akuletee? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo tunaona kwamba Biblia inasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akamzaa mtu wa maana sana. Tunapozungumzia kwa habari ya maana, maana yake ni mtu ambaye amepewa viwango vyote vya heshima. Ukiwa na pesa mwanangu, yani hata kama wewe huna ndevu utaitwa mzee. Mzee pita bana, pita. Pita. Kwa sababu ya change. Kaini akaitwa wa maana, Habili akaitwa hana. Lakini matendo yalikuja kuthibitika pale walipoanza habari za kumwabudu Mungu. Ndipo mambo yalipoanzia. Kichwa chetu cha somo kinasema ya kwamba kutoa ndio kunaweza kukaleta nini? Matokeo. Kutoa. Wale ambao tumo kanisani, matokeo ya mtu aliyeokoka ni matendo.
Amina.
Ndicho kipimo chetu wanadamu.
Tukienda kwa Mungu ana kipimo chake. Anaenda kwa Ayubu, anamwambia Shetani, umemwona Ayubu mtumishi wangu? Shetani akasema, sikiliza, ni kwa sababu umembariki. Jamani, amina.
Amen.
Na wapo watu wanasema ni kwa sababu umeokoka. Lakini wale wengine matapeli ambao wamo makanisani, usije ukafikiri kwamba makanisani hakuna matapeli, wamo. Mimi nakutahadharisha. Hawa watu baadaye wakaagana kati ya ndugu, wametoka pengine kanisani wakasema sasa tunataka Jumapili kila mmoja akatoe matoleo. Pengine mchungaji alihubiri habari za nini? Za utoaji. Na kila mtu akarespond, akapokea kwamba yes, sasa nataka nimtolee Mungu. Kuna mwingine analipokea kwa nafasi ya chanya na mwingine analipokea kwa nafasi ya hasi. Sasa hapa tunaona Habili analipokea kwa nafasi ya chanya, anasema yes, hapa ndiyo wakati wangu, hii ndiyo nafasi yangu ya kutenda jambo mbele za Bwana. Hebu muulize, we nafasi yako ni nini? Kwa hiyo hawa watu wakakubaliana, wakachukua kila mtu alichoweza. Sasa Kaini tunaona sasa anaanza kuchambua mahindi machafu na mazuri. Mazuri kaweka ghalani, machafu kapeleka wapi? Kanisani. Mtumishi mmoja akawa anahubiri ya kwamba wewe unaleta chenji kwenye kitunga cha kanisa, chenji. Na kuna baba mmoja alikuwa anamfundisha mtoto wake kwamba usije ukamtolea Mungu sarafu. Sasa baba yule siku moja akakosea, akamwambia mke wangu, wewe wape change, wape nani, wape pesa au. Mama akachukua ile machenji akawapa watoto. Alipompa mtoto wa kwanza akalitupa. Wa pili nyie mbona mnatupa pesa? Anasema mama, hii sio pesa. Pesa ni noti. Akashangaa. Kwa nini? Kwa sababu ndicho alichomsaidia kumlea mtoto wake, kwamba usipeleke kitu kibaya madhabahuni. Na hiki ndicho ambacho wachungaji wanasumbuka nacho. Sikiliza nikwambie, mchungaji anapokuhubiria kwa habari ya baraka na usipokee, usije ukajikuta huko mahali pabaya. Mchungaji akishasema yenyewe yamepita. Otherwise kama utarekodi sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa habari ya Wayahudi kutoa, walikuwa na mambo kama manne. Walikuwa na mambo manne ambayo kidogo yaliwasaidia. Jambo la kwanza, ilikuwa wanahesabu kama ni uadilifu mbele za Mungu. Uadilifu mbele za Mungu. Mtu mwadilifu maana yake ni mtu mwenye nidhamu, mnyenyekevu, mwenye utii, hekima, maarifa, busara. Mtu ambaye anaweza akapangilia vitu kwa viwango. Hata maisha yako nyumbani lazima uyapange kwa viwango. Maisha ya wokovu yamepangwa kwa viwango, hatua kwa hatua. Mtu anapookoka, maana yake jambo la kwanza cha kuacha ni dhambi. Anajitenga na mbali na uovu. Na sikiliza nikwambie, unaweza ukapotea kwa sababu ya rafiki yako. Unaweza ukapotea kwa sababu ya mke. Unaweza ukapotea kwa sababu ya mume. Unaweza ukapotea kwa sababu ya mtoto. Kwa sababu Kipindi kingine tunajihesabia haki wakati tumeshatenda dhambi, tunajihesabia bado tuko salama. Kwa nini? Kwa sababu kale kapumzi hakajaondoka. Pumzi ikiondoka hapa mimi mtanikimbia. Pap, mnaanza kutafutana. Alafu mnaanza kusukumiana wazee ni nani aanze. Lakini watasema mchungaji msaidizi ndio mbeba mzigo huyu. Wengine wote mnaanza kuescape. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, walihesabu kama ni ibada kamili. Hii tunaitoa hata kwenye Warumi sura ile ya 12:1, ambapo Mtume Paulo anawaandikia Warumi au washirika Warumi ya kwamba itoeni miili yenu ndiyo ibada yenu yenye maana. Itoeni miili yenu. Tunapozungumzia mwili, maana yake tunazungumzia in general ya kwamba na yale mambo yaliyokuzunguka, pesa nayo itolewe, mifugo itolewe, walima mchicha watoe, walima nyanya watoe, wafuga kuku watoe, wafuga mbuzi watoe. Kwa hiyo Wayahudi walijua kabisa ya kwamba hawampelekei mchungaji kama mnavyosema siku hizi kwamba mchungaji anakula sadaka. Basi rafiki yangu ningekuwa nishavimba basi. Kama nina ile ya kule kwenye madhehebu mengine ya kishamaliza kutolewa linawekwa pale chini ya uvungu wa mchungaji. Akitoka hapo tap, alafu garini. Mke wangu twende. Tie hii sio hii. Ikifika nyumbani zinamwagwa mezani pale, Msimbazi zinawekwa pale. Hizo nyingine sasa ndio za kununua mchicha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia walihesabu kwamba ukitoa unaheshimiwa. Kutoa kulikuwa kunampa heshima Mkristo, mtu wa Mungu amepewa heshima, anapewa heshima. Kama sasa hivi mtu akipata kazi, na mimi nilipokuwa navaa combat nakwambia nikipita mahali najua watu wananiangalia. Lakini baba, yale mavazi nayo yanaleta kiburi. Maana unaweza kumkuta kwenye daladala mtu ukamwambia wewe hebu kaa pale, mimi nikae nakaa mimi. Na hakuna shida. Unavimba. Haya mambo siku hizi yamebadilika. Hata kwa wale ambao Mungu amewainua kwenye ishara na miujiza, basi kila siku muujiza huo unarushwa. Kila siku huo. Kila siku unafanya ishara na miujiza. Unafanya au anafanya Yesu. Hapa ndo tumechemsha. Unakuta na mabega yamepanda kabisa. Na mabodyguard wapo, mmoja pale, mwingine wanne. Wanatembea kwenye utukufu. Baadhi ya wachungaji wewe hujawaona nini wewe? Hata kwenye gari inafunguliwa mlango, karibu baba. Pita. Heshima. Wewe unaheshimiwa kwa sababu na Yesu.
Amina.
Hebu mwache Yesu uone. Unakuwa kingwendu kesho. Nenda kule duniani, mtoto ambaye amezaliwa mwaka 85 sasa hivi ni mtu mzima. Hoi! Hivi wewe, hebu ushawahi kujipima mwenyewe ukajiangalia, alafu ukaangalia na lile lika lako? Mungu amekuheshimu kukutoa kule kwenye mataputapu. Lakini stili bado watu wa namna hiyo wanayakimbilia. Wako kanisani lakini bado wanataka yale mambo ya zamani, mambo ya kale. Hapa ndipo tunapoweza kupima Ukristo wetu ukoje. Habili akatoa kitu kizuri mbele za Mungu. Na Biblia inasema Mungu akampa kibali. Hebu jiulize au muulize mwenzako, wewe una kibali? Wachungaji siku hizi wakizungumzia vitu kama viwili vitatu, yani vinakuwa ni tatizo. Jambo la kwanza, Ukizungumzia dhambi umekosana na watu.
Amen. Amina.
Ukizungumzia habari ya utoaji ndio kabisa umemaliza, unafukuza kanisa. Ukizungumzia maombi basi shida imeingia. Lakini haya ni ya nani? Yako mwenyewe.
Amen.
Maombi kwanza ni afya.
Amen.
Unafuga limwili. Mimi mwenzenu nilikuwa na kilo 100. Nilikuwa na kilo 100 hapo unavyoniona. Na kiafya kilo 100 ni danger, unatembea kwenye danger area. Muda wowote unaweza ukazima. Lakini maombi ndiyo yanayotikisa mbuyu.
Amina.
Na kwenda kwenye mbuyu unatikisa mpaka yale manani yanaanza kuteremka. Lakini hebu sikiliza nikwambie, hizi baraka zinapokuja kwako, unajua kuna wengine wamenunua viwanja humu kimya, hawasemi, hawajamshirikisha mchungaji kwamba mimi nimenunua kiwanja, hamna. Alafu wengine humu wana wachumba wasiri pia hawajawashirikisha nani? Mchungaji, wamo mpaka watoto wasiri wamo. Lakini kibaya zaidi mpaka biashara ya siri. Jamani, amina.
Amen.
Lakini jambo la nne, walihesabu kama ni baraka halisi. Baraka halisi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo yani Myahudi alipokuwa anatoa alikuwa na vigezo. Sio leo wengine wanatoa wanasema tunampa mchungaji akale. Huyu hajatoa bado. Kutoa mara nyingi huwa ni kupoteza. Na watu hawa wamekwenda wakiwa na mioyo miwili tofauti. Yaani kila mmoja na Mungu wake, na huyo ameenda na Mungu wake. Ndio maana humu tunawezekana tumo tuliokuwa na nia na watu wawili tofauti. Ndio kinachoonekana hapa. Wametoa sasa, na madhihirisho yale yalipotoka, maana yake kila mmoja aliyaona live. Aliona. Na alipoona huyu mwenzake tayari moyo ukaingia tatizo, shida, uso ukakunjamana, ghadhabu ikaingia. Lakini pale pale Mungu akamwambia, lakini we Kaini, ukitenda vyema, maana yake ukitubu hiyo dhambi unaweza kuwa salama. Lakini ukiacha hiyo dhambi itakutafuna. Hakuelewa kile Mungu alichosema. Lakini matokeo yake akasema, wewe umembariki huyu, ngoja basi. Akamwambia ndugu yake, twende uwandani. Yule mwenzake hajui kama anaenda kufa. Twende uwandani. Jamaa akachukua rungu, sijui ilikuwa la Masai, akaliweka huko. Kimya. Pengine alilifunika na koti. Sikuwepo. Akamwambia tangulia basi. Jamaa akatangulia, yeye hana habari. Huku jamaa yuko anasema leo nakumaliza. Leo nakumaliza leo. Shabashi, wewe tufike mahali. Kufika mahali mwanangu, rungu la utosi. Akamzika peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize mwenzako, wewe hujamzika mtu? Mbona sadaka unaizika? Mbona kikumi unazika? Mbona matofali unazika? Jamani, haleluya! Sikiliza nikwambie, neema ya Bwana inakuja, wakati wa baraka unakuja, lakini lazima ujue umetoa kwa nani.
Lazima utambue ni nani unayemtolea. Ukienda kwa mganga wa kienyeji anakuambia yes, hapo umefika mahali penyewe, nenda katafute kuku mweusi au mwekundu, sijui vipi, mweupe namna gani, na mchele ulete. Hajasema ulete paka hata siku hii. Hivi wangapi walishawahi kupeleka kuku kwa mganga? Hebu nyosha mkono. Nyosha mwenyewe. Ehe, umewaona eh? Kwa mganga kwenye matunguli. Na siku hizi wachungaji wa hivyo wapo. Wachungaji wa bahasha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amina. Wapo. Na sasa hii bahasha ina viwango vya maombi. Ukitoa 100,000 maombi ya hivi, 200,000 maombi ya hivi, maombi maalum kuanzia 1,000,000 na kuendelea. Na watu si wanatoa? Eh? Hey, mahali fulani kule, mahali fulani wanapeleka mashuka kwenye matoleo. Wanakamata watu wanne, shuka la 6 kwa 6 mahali fulani. 6 kwa 6. Huku mtu na huku mtu na huku mtu na huku mtu na huku mwingine. Yaani jamaa wanaleta pesa kama majani. Kisha anafungwa mashufurushi anapelekwa kwenye gari. Hivi Mungu asipotupa macho ya rohoni, si tutaangamia jamani eh? Tutaangamia. Lakini watu hawa walipatana katika jema, lakini katika mabaya pia wapo waliopatana. Soma Matendo ya Mitume sura ya 5 pale. Ambizana. Yaani wapo watu hapo kanisani wakasema, jamani, sasa kila aliyekuwa nacho na ambaye hana mlete hapa kanisani tuweze kugawana. Na wao wakikaa wakakaa na kikao, mke wangu wewe, sasa tunafanyaje? Sasa sikiliza Shamba la kule tunauza, na shamba la kule tunauza, mashamba yote tunauza. By the end sasa kule tupeleke robo. Alafu hii robo tatu itatufaa sisi na watoto. Hapo pana agano jamani. Jamani, hapo pana agano?
Hamna.
Hamna. Soma pale kama upaona.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako?
Ndio. Yes.
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu.
Basi natosha hapo kwanza. Hebu tuende Mathayo 18 pale.
Imefunguliwa mbinguni.
Haya, tuende 19.
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Ehe. Ehe. Natosha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa tunaona watu hawa Kaini na Habili walipatana kwenda kutoa, lakini tunaona Safira na mmewe wamepatana kwenda kutoa, lakini tunaona sasa katika mapatano yao, katika makubaliano yao, hapo ndio panaleta matatizo. Usije ukafika mahali ukaanza kumsingizia Mungu, Mungu, Mungu. Ni wewe na wewe na yule ambaye umepatana naye. Anania amepatana na mume wake, tukauze mashamba, lakini hapa hiki tukate, piga panga, weka pembeni. Wewe tukipeleka vyote sisi tutakufa njaa. Ibrahimu hakuna shida. Ibrahimu akakubali. Si tunaona majanga tulionayo leo.
Patano. Maana kuna wamama wengine mkishaanza kupatana ukiweka tu mkwara kwa mama hili sio. Hey, sasa na mimi ina maana mimi sina akili basi. Mimi sina, yani mimi sina maamuzi kwenye nyumba hii. Hapana, mambo mengine yaende kihekima. Haleluya. Laana au baraka ni wewe patano na Mungu. Zako ziko katika patano kati ya wewe na Mungu. Wewe mwenyewe. Alafu nianze mimi kuvimba. Hamna. Kwanza nitajivuna. Sema yes. Kijana wangu. Dada yangu. Mama yangu. Ukiona mtu ambaye anaanza kuwa na roho chafu kwenye mafanikio, ujue huyu ni mchawi. Ni mchawi ndio. Na kibaya zaidi, anaroga mchana sio usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mateso yote ambayo tunapitia duniani yametoka hapa kwenye mwanzo. Hapa ndio mwanzo wa uumbaji, ndio mwanzo wa dhambi, ndio mwanzo wa kuoana, ndio mwanzo wa kufa, ndio mwanzo wa kubaka, ndio yani kila kitu kimetoka kwenye mwanzo. Mwanzo, mwanzo. Nenda kasome kitabu cha Mwanzo. Ukishamaliza na wewe jipime. Kumbukumbu 28 inatoa tafsiri ya mambo haya mawili, laana na baraka. Ndio hii hapa. Ukimbariki Mungu naye atakubariki. Mathayo 6:33 na 33. Hebu soma pale uone anasema, na hayo yote mtazidishiwa. Mimi nikwambieni, kama tungekuwa tuko kwenye ulimwengu wa roho tunaona jinsi watu wanaokimbia na mizigo, ungekuta mtu amejitwika kuliko hili nyumba hili, anatafuta maisha. Vipi mwenza, we nimesikia huku kuna biashara, huku nasikia yani kuna ishara na miujiza. Ishara na miujiza iko ndani yako. Lazima tafuta kwanza ufalme wa Bwana. Wewe unatafuta ishara, tafuta mwenye ishara. Usihangaike na kitu chochote, tafuta kwanza mwenye ishara. Wangapi wameshamuona tausi? Hata japo kwenye TV tu. Nyosha mkono tukuone. Tausi analimkia kubwa sana. Sasa tafsiri ya andiko hili ndio kama lile limkia. Tausi yuko mbele, limkia liko nyuma. Linamfuata. Tena lina rangi tofauti. Na tafsiri sasa ya tausi maana yake ni mtu mwenye kiburi, maana ana rangi karibu rangi zote. Mwenye kiburi. Ana rangi zote unazozifahamu. Kahawia, sijui nyeupe, nyeusi, sijui kijani, sijui nyekundu, vyote viko kwake. Mtu asipate pate kidogo tu mwanangu we, mpaka mabega yanapanda. Jina lako nini? Mwenzangu, si jana tulikuwa tunakula viazi wote hapo. Leo na Kiswahili umeanza kubabaika, jina lako nini? Baraka wakati mwingine ni laana. Yanayomkuta mwanadamu ni hapa. Kulichemsha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tujikomboe na nini? Kolosai 3:16. Hicho kinaweza kikawa ni ukombozi wetu. Soma pale.
Kolosai 3:16.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu,
Neno la Mungu likae kwa wingi. Ndio maana najitahidi kutafuta vitabu, natafuta tenzi, natafuta Biblia, angalau basi, angalau funguke basi, angalau mistari mikumi iwemo ndani. Hamna. Endelea.
na hekima, na katika hekima yote mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Umeona vitu hivi? Basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho kinaweza kikatukomboa. Lakini jambo lingine linaloweza kutukomboa liko Yohana 14 mstari wa 13 na 14. Ukombozi wa mtu ambaye amelemewa. Kwa mtu ambaye amemwamini Mungu, mambo haya ni kama maji na kiu, au kiu na maji. Ukiyatenga haya, ukayaweka mbali, umechemsha. Bado tu. Soma.
Nasema Injili ya Yesu
Ndio. Mara nyingi ukupokea utukufu wa mwanadamu unaishia jehanamu. Nikisema sasa mimi mchungaji sasa hatari. Nataka kunawa, njoni nawishe mikono hapo. Mimi si mchungaji, njoni nawishe. Nataka kwenda bafu, peleka maji bafuni kule. Kwanza namsubiri na kwamba mali yako unaizuilia. Ni nini kinachokusumbua? Ni maisha? Ni matatizo? Ni dhambi? Hakikisha mwenyewe unaleta furushi lako hapa. Tunapokwenda kumwambia Bwana aweze kututua kila balaa, atutue leo. Tutafute uso wa Bwana kwa kila namna na kwa kila hali. Usiku ule wa Jumapili, wengi niliwarushia message, walio wengi na wale sijua na wao kama walirusha.